Ya Ufunuo, lakini pia leo ni ukumbusho wa ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo, na tunakumbuka kama kanisa ubatizo wake na lakini ninaomba tuendelee na somo letu lenye kichwa kinachosema uhusiano wa mtu na madhabahu yanayopokea sadaka. Lengo kubwa tujue madhabahu hii ya Mungu aliye hai, tujue namna inavyotenda kazi, tujue namna ambavyo inaweza ikatupa majibu ya maisha yetu tunapoikaribia madhabahu hii. Nakumbuka nilikwambia kwamba madhabahu ni nyumba ya miungu au ni mahali ambapo wote wanakutana hapo na Mungu wao. Sasa tunapokumbuka ubatizo wa huyu Bwana wetu Yesu Kristo, ni lazima tuangalie sisi pia tulibatizwa. Ubatizo ni ishara tu inayomwonyesha mtu au watu kuwa wameingia kwenye kundi la Kristo. Ubatizo ni ishara inayomwonyesha mtu au watu kuwa wameingia kwenye kundi la Kristo. Hatupaswi tena kuendelea na matendo mafu. Kama tulibatizwa, hatupaswi tena kuendelea na matendo mafu. Lakini kwa nini matendo haya yanaendelea? Wakati mwingine madhabahu hizi zinaweza zikawarudisha watu huko kuendelea na mambo yao, hata kama ni Wakristo wanaweza wakaendelea, na sio kosa lao. Wakati mwingine wao hawajui, wanajikuta wanakwenda tu huko. Nini kinawapeleka huko? Kuna uhusiano upo na hiyo madhabahu. Kwa hiyo inaweza ikamfanya mtu aende huko, haoni msaada tena kwenye madhabahu ya Mungu huyu aliye hai, hata kama amebatizwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ni vizuri sana wakati mwingine tukafundishana haya mambo, ili watu wanapoenda kwenye nyumba za ibada huko wamuone Mungu akiwapigania, wamuone Mungu akiwatetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Jumapili ile iliyopita tuliangalia madhabahu moja ya shetani, nayo tuliangalia madhabahu ile ya uganga na uchawi, ndio madhabahu ambayo tuliangalia na tuliona njia zake ambazo zinaweza zikamfanya mtu akawa na mahusiano na madhabahu hiyo au zikamuingiza mtu kwenye hiyo madhabahu bila yeye mwenyewe kujua. Tukasema njia mojawapo ilikuwa ni kwa kuzaliwa, kwamba mtu anaweza akazaliwa kwenye madhabahu hiyo bila yeye mwenyewe kujua na akaja akakua huko duniani. Lakini pamoja na kukua, bado hiyo madhabahu ikawa na nafasi kwake, ikawa na nguvu kwake, na anaweza akawa na mateso makubwa. Bwana asifiwe sana. Mambo haya sio nakwambia tu, ninakwambia kwa sababu hata mimi nilipookoka nilikuwa nafikiri mwanzo nimemaliza, lakini baadaye niliona kuna vitu vinaendelea, kuna vitu vinaendelea. Ndipo niliposukumwa kuanza kusoma Biblia nzima kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, na nilipata msaada wa kimungu. Lakini nilikuwa nasikiliza pia mafundisho ya watu wengine wakifundisha mambo haya ya madhabahu. Kwa hiyo nikajifunza vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Madhabahu hii inawafanya watu wawe kama sio Wakristo, yaani wawe kama wajabatizwa. Hii madhabahu. Ngoja nikupe ushuhuda wa mtu mmoja. Miaka michache kidogo nyuma, tulikuwa tu siku moja tumetoka mimi na mke wangu tunakwenda kumtembelea mama yetu mdogo mahali fulani. Nisitaje wapi, alikuwa anaumwa. Tukasema hebu twende tukamuone mama huyu, alafu pia tupate nafasi ya kuomba naye. Yeye alipoenda nyumbani alikanyaga tu kijiti kwenye mguu wake wa kulia. Kijiti kile kikasababisha mguu ule kuvimba na mguu ule ukawa unavuja maji. Amehangaika hospitali na kuhangaika, lakini hakupona mguu ule. Sasa tulipokwenda kumtembelea pale, tukawa tumefikia kwenye shemasi, tumefikia kwa shemasi wa kanisa la TAG nyumbani kwake pale, na ndiko mama yule ambapo alikuwa pale. Kwa alipotuona yule shemasi akatukaribisha kama watumishi wa Mungu, akasema karibuni. Tukawa tumeingia pale kwake, lakini katika mazungumzo yetu akatueleza yeye vita anavyopitia. Alienda mbali akazungumza, mimi nimeokoka na ninanena mpaka kwa lugha. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba mtu akinena kwa lugha ndio kiwango cha kuokoka kimefika juu. Kwa hiyo akatueleza kwamba yeye ananena mpaka kwa lugha na ni shemasi wa kanisa hili la Assemblies of God Tanzania. Lakini akaeleza kwamba ana shida moja, kwamba kila anapobeba mimba, mimba yake inatoka. Akatueleza vizuri, ni ushuhuda mrefu, nitaufupisha tu. Akatueleza kwamba kila anapobeba mimba inatoka, na kama sikosei tayari zilikuwa zimetoka mimba mbili, siku ni muda mrefu kidogo, mimba mbili kama zilikuwa zimetoka hivi, na tukamkuta ana mimba nyingine. Katika mazungumzo yetu akatueleza kwamba hata hii naona kama ina dalili za kutoka. Tulikuwa mimi na mke wangu na mama yule alikuwa amekaa pale, mama yetu mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mimi nikamwambia tu leo hii Bwana atakuponya. Akasema amina mtumishi. Na yeye alikuwa ananiita mchungaji. Wakati huo mimi sikuwa mchungaji na uchungaji nilikuwa sitaki hata kuusikia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tulipoanza maombi, wakiwa wote wawili tunawaongoza. Alianza kupata shida ni huyu shemasi. Sisemi vibaya, watu wasinielewe vibaya, lakini nataka nikupe ushuhuda huu utakusaidia.
Kwa hiyo tulipoanza maombi yale ya kumuongoza, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ye shemasi ndiye alianza kupata shida, akaanguka chini. Alipoanguka mimi nikataka kujua nani aliyeko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Akaja mtu akajieleza, akaeleza namna ambavyo alipoingia, mlango aliyotumia huyu alibakwa. Kwa hiyo alipobakwa walikuwa wanataka damu yake. Damu ile wakaichukua wakaenda kuweka kwenye kupaka kwenye kiti chini ya bahari. Shetani na bahari zake. Kwa hiyo wakawa wanamwandaa kuwa malkia. Sasa ukiona malkia ujue pia ana mfalme. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pale tulikuta kuna majini saba, na bahati mbaya majini haya yana majina kama wanadamu. Kwa hiyo tulianza kuongea na jini moja baada ya jingine. Akatueleza siri kubwa namna wanavyotoa mimba. Akasema huyu ni mke wa mfalme, hawezi kukaa na mwanamume wa kawaida huko duniani. Nikamwambia huyu ameokoka, mmepata wapi uhalali? Akasema tuliingia zamani na mlango tuliotumia ni kubaka, kwa sababu tulikuwa tunatafuta damu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliomba tukaamuru yale majini yaondoke, na kulikuwa na mganga aliyeshiriki kwenye zoezi lile, mganga wa kienyeji huko kwao, ni mkoa mmoja hivi wa Morogoro, ndio kwao huko. Kwa hiyo tukamkamata na yule mganga tukazungumza naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye huyu mtumishi wa Mungu huyu alifunguliwa na tuliongea naye muda fulani, akasema sasa nina watoto wawili, lakini angalia, alikuwa anaishi kwenye mateso. Bwana asifiwe. Yuko kwenye ndoa yake, lakini shetani anamzuia huyu asizae. Amepata wapi uhalali? Madhabahu hii ya uganga na uchawi hii inafanya mambo haya mabaya kabisa, inatesa watu wengi hii, inawakandamiza watu, inawaonea watu, inawanyima haki zao ambazo Mungu amekusudia, hawawezi kuzipata huko duniani. Kwa nini? Kwa sababu inakaa hapo na inajificha, haiwezi kujidhihirisha. Na bahati mbaya sana watu wengi tukishaokoka tunajificha, hatutaki kuonekana kama tuna matatizo. Kwa nini? Kwa sababu tunaomba na kuombea wengine, lakini naweza nikawa naombea wengine, mimi mwenyewe nina shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tuliangalia madhabahu ile moja. Leo nataka tuangalie madhabahu nyingine. Madhabahu nyingine. Muda wetu ni mdogo sana. Mambo haya ni mengi sana. Natamani niseme kidogo kidogo. Tuangalie madhabahu ya pili hii. Madhabahu ya pili. Madhabahu ya pili ni madhabahu ya shetani hii. Hii inaitwa madhabahu ya wafu. Hii ni aina nyingine ya madhabahu ya shetani. Ni aina nyingine ya madhabahu hii ya shetani. Wafu ni nini? Wafu ni watu waliokufa. Ni watu ambao waliokufa, yani hawaelewi chochote kinachoendelea huko duniani. Sasa hapa kuna makundi mawili ya wafu. Kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu walio hai lakini wamekufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye madhabahu ya wafu kuna makundi mawili hapa. Kundi la kwanza ni watu walio hai, yani wako hai kama hivi nilivyo mimi, lakini roho zao zimekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tusome Mathayo pale sura ya 8 ule mstari wa 22. Lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao. Bwana asifiwe. Sasa ukianza mstari wa 21 anasema vizuri hapa, anasema hivi, mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Angalia maneno yanayofuata. Yesu anamwambia waache wafu wazike wafu wao. Kwa nini anamwambia maneno haya? Aliwaona watu wote waliokusanyika kwenye ule msiba ni kama wafu waliokufa. Wamekufa kivipi wakati wako hai? Wamekufa kiroho. Dalili mojawapo ya mtu aliyekufa kiroho, neno la Mungu kwake sio sehemu ya maisha yake. Anaweza akalikataa kabisa, anaweza akalikataa. Kwa nini? Mtu anamna hiyo tunasema amekufa kiroho. Ukimwambia mambo ya ulimwengu wa roho, anaweza akapingana naye, hayaamini kabisa. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna watu wapo ukiwaambia kuna uchawi anakukatalia, anakuambia haupo. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa huyu ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu, anaenda kumuomba Yesu ruhusa, anamwambia niruhusu niende nikamzike nani? Baba yangu. Angalia maneno Yesu anayomwambia, anamwambia waache wafu wazike wafu wao. Wale watu walikuwa hai na wanajiandaa kumzika mwenzao, lakini Yesu anamtazama, anamwambia huko usiende, kwa sababu hao unaoenda nao wamekufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa anasema waache wafu wazike wafu wao, wafu wao wazike wafu wao. Sasa madhabahu hii pia imetengeneza huko duniani, inayo mahusiano na watu, na watu wengi ambao walipata nafasi ya kwenda kwenye madhabahu ya kwanza niliyotaja pia wanakuwa na mahusiano na madhabahu hii. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu hao wanakuwaje? Tunasema wako hai, lakini nafsi zao na roho zao zimezikwa.
Zinaweza zikazikwa huko kwenye makaburi. Niliwahi kuambia siku moja tulikwenda kwa mganga mmoja wa kienyeji na tulikuwa tunataka tuwe matajiri. Tukaenda kule Dar es Salaam na tulienda usiku kama mida ya saa 2, na mganga huyu akatueleza cha kufanya, akatupa chungu, akasema nendeni kwenye kaburi lolote. Nikamwambia makaburi hapa sijui yako wapi. Tulikuwa na mwenzangu mmoja, wanaume watupu. Akasema makaburi, nenda njia hii utakuta hapo mbele kuna makaburi. Tukaenda pale, akatupa kile chungu, alafu tukachukua karatasi ambayo imeandikwa jina la yule mtu ambaye anazuia sisi tusipate mali tunayotaka. Akatuambia nendeni mkaweke kwenye kichwa chake, kichwa cha marehemu, alafu semeni maneno haya, semeni kama marehemu huyu alivyolala ndivyo na huyu mtu alale. Yaani mnamfunga mtu anakuwa hana nguvu ya kusema. Na nielewa anachokwambia. Sasa watu wa namna hii wengi unakuta hawana nguvu ya kusema. Hawa ni watu ambao unakuta nafsi zao na roho zao zimezikwa, kwa sababu kwenye nafsi ndiko kuna maamuzi, kwenye nafsi ndiko kuna hisia, kwenye nafsi ndiko kuna nia, ndiko kuna kila kitu unachokiona kiko huko. Sasa mtu mwingine unakuta hana hisia kabisa, mtu mwingine unakuta hana maamuzi, yupo tu. Watu wa namna hii wengi unakuta wamezikwa wakiwa hai, miili yao inatembea, lakini nafsi zao zilishazikwa. Mambo haya yanafanyika sana huko duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta hata wako mabosi ambao wanakamatwa namna hii. Ni bosi anafanya kazi, anawaongoza watu. Sasa kwa sababu wanaona bosi huyu ana misimamo na ni msumbufu, wanaweza wakaenda wakamzika kwenye madhabahu ya wafu. Alafu baada ya muda bosi yule uwezo wa kusema tena anakuwa hana. Hata mkikosea anaomba samahani yeye. Naenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kundi la pili ni watu waliokufa na kuzikwa huko kwenye makaburi. Wamekufa na tumewazika. Hawa nao wanahesabika kama wafu, walishazikwa, wako huko makaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Hawa nao tunawahesabu kuwa ni wafu, wanaitwa wafu hawa, walishazikwa makaburini. Madhabahu hii inawashikilia watu wengi huko, wapo huko, wamekamatwa huko. Ngoja tuangalie maeneo machache ambayo madhabahu hii inaweza ikasimamishwa au inakaa madhabahu hii. Moja, madhabahu hii inakaa makaburini. Makaburi mengi ni madhabahu ya wafu. Ndiko kunakofanyika mambo mengi ya uganga na mambo mengi ya uchawi yanafanyika huko. Kuna watu wanakwenda kupelekwa huko makaburini, wanachanja wanachale huko, wanafanya na mambo mengi. Nimekupa mfano namna ambavyo mimi mwenyewe nilikwenda kabla sijaokoka, nilikwenda huko kwenye hiyo madhabahu. Bwana asifiwe. Sasa mganga yoyote wa kienyeji ukienda hawezi kukwambia kama hii ni madhabahu, atakwambia tunaenda makaburini. Akikwambia madhabahu utaogopa, kwa sababu watu wengi wanajua madhabahu ni nini na wanajua nguvu ya madhabahu. Kwa hiyo kinachofanyika, mganga anakwambia nenda tu kwenye makaburi fulani. Ukienda huko kwenye makaburi unakuta kuna mambo mpaka ya uzinzi, watu wanakwenda kuzini huko makaburini. Kwa nini wanazini huko? Kuna vitu wanavyotafuta huko. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unabisha nenda kwenye makaburi mengi. Utakuta mambo mengi ya kishirikina yako pale. Utakuta tunguri, utakuta ilizi, utakuta yako pale mambo. Nenda utayakuta yako pale. Lakini eneo la pili ambayo madhabahu hii inakaa baharini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baharini pia, hii pia ni sehemu ya madhabahu ya wafu huko kwenye bahari. Kuna watu wanaenda wanapotelea huko, wanakwenda kufanya huko mambo mengi tu ya giza. Eneo la tatu, maeneo mengi yanayotokea sana ajali pia ni madhabahu hii ya wafu. Maeneo haya wakati mwingine yanaitwa ni milango. Kwa lugha nyingine tunasema ni milango ya kuwapeleka watu kuzimu wakiwa hai. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Niliwaambia habari za ushuhuda wa kijana mmoja ambaye alikuwa anasafiri na gari, anatoka mkoa mmoja anakwenda mkoa mwingine. Alafu walipofika karibu na daraja, walikuwa kwenye spidi ya 40 wakapata ajali. Ile gari iliharibika nyanga nyanga, yeye akawa wa kwanza kutoka. Alipotoka kwenye gari amesimama pembeni namna hii, wakaja mabibi wawili wana ndoo ndogo, hizi ndoo ndogo, wakawa wanataka damu. Sasa bahati mbaya hakuna pale aliyekuwa amepata ajali ile, wakaenda wakamkumbatia yule kijana. Alafu bibi mmoja akasema, tuliokuwa tunawatafuta sio hawa, sio hawa, sio hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa shetani anasimamisha madhabahu hizi kwenye barabara huko, anasimamisha. Zipo hizi madhabahu, anazisimamisha. Wakati mwingine zinasimamishwa hizi madhabahu hata makanisani, unaweza kukuta zimesimama hizi. Ukikuta kanisa limesimama madhabahu hii, wahubirie watu watakaowahubiria neno la Mungu hawawezi kukusikia, hawawezi kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu walishazikwa. Na anaweza akasimama mtu mmoja tu, alafu akalichukua kanisa zima akaliweka kwenye madhabahu hii. Sasa kwa kawaida mfu yoyote huwa hasikii wala haelewi kinachoendelea, maanake amekufa huyo mtu.
Yuko kwenye kundi hili la wafu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa madhabahu hii ya wafu inafanya kazi na ngome nne za shetani. Shetani ana ngome nyingi, lakini nataka nikutajie hizi ngome nne ambazo kwa madhabahu hii ya wafu inafanya kazi kwa karibu sana na ngome hizi nne. Ngome ya kwanza ambayo madhabahu hii inafanya nayo kazi inaitwa ngome ya yatima. Ngome ya yatima. Yaani mtu anajiona yeye yatima, hata kama ni mtu mzima anajiona kama yatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu ngoja tusome pale Maombolezo sura ile ya 5. Maombolezo sura ile ya 5, Maombolezo sura ya 5. Kitabu cha Maombolezo kiko kutoka kitabu cha nabii Yeremia. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 3 anasema hivi: tumekuwa yatima waliofiwa na baba, waliofiwa na baba na mama zetu wamekuwa kama wajane. Bwana asifiwe. Yatima ni nani sasa? Yatima ni mtu ambaye amefiwa na wazazi wote wawili, hana baba, hana mama. Lakini leo ukienda huko duniani kuna watoto ambao wamezaliwa, yani wanaonekana kama yatima hivi, lakini wazazi wao wapo. Unakuta mtu mwingine anazaa mtoto anapeleka kwa bibi, alafu akipeleka kwa bibi yake au kwa babu yake hakumbuki kama ana mtoto, anamweka mtoto ule kwenye kundi hili la yatima. Katika ulimwengu wa roho mzazi wake maana yake anakuwa hayuko hai, ni kama amekufa hivi. Kwa hiyo unakuta bibi anahangaika kusomesha mtoto kuanzia nasari mpaka chuo kikuu, na unaweza kukuta huyo mtoto wake mwenyewe ana kazi. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngome hii ya yatima shetani anaitumia sana hii kuwafanya watoto huko duniani na watu wengine pia ni watu wazima wanajiona kama yatima, yani wanakuwa kama wapweke hivi, wanakuwa na huzuni muda wote. Hata akiwa kwenye ndoa hana furaha, yuko kwenye huzuni hapo, amefungwa kwenye kifungo hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngome ya pili inaitwa ngome hii ni ngome ya kupenda fedha. Shetani anaitumia ngome hii, inaitwa ngome hii ya kupenda fedha, ngome hii ya kupenda fedha. Tabia mojawapo ya ngome hii ya kupenda fedha, yani mtu anaweza akaenda akakopa hela kwa mtu mwingine, lakini kulipa hawezi. Hata kama hela anazo hawezi kulipa. Atakuja atakwambia sasa nikopeshe hela, unampa, lakini kukulipa kwake inakuwa ni mbinde sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii inaitwa ni ngome ya kupenda fedha. Mtu anaitumia, yani shetani anaitumia sana, anawafanya watu wapende fedha kuliko Mungu wao. Unanisikia anachokwambia mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ile ya 6 na ule mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ile ya 6 na mstari ule wa 10 anasema hivi: maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Unaona haya maneno anachosema, wamefarakana na imani. Sasa mtu akiwa amezungushiwa ngome hii ya kupenda fedha, hawezi kumpenda Mungu wake kama hawezi. Atapenda fedha kuliko Mungu, na fedha itakuwa na nafasi kwake kuliko Mungu. Kwa nini shetani anaitumia hiyo? Anaitumia kwa sababu anajua muda wake umebaki ni mchache duniani. Kwa hiyo Yesu karibu atarudi. Sasa anawakamataje watu? Anawafunga kwenye ngome hii ya kupenda fedha. Sasa akifungwa kwenye ngome ya kupenda fedha, uhai wake kiroho unakuwa haupo, ni kama amekufa kiroho, haoni Mungu kama ni msaada kwake. Anaweza kwenda kutafuta msaada mahali pengine, akasahau kama Mungu anaweza kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaona Paulo anamueleza Timotheo, maana shina moja, shina la mabaya yote ni katika nini? Ni katika kupenda fedha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa wako watu huko wako watu anaweza akaazima hela kwa mtu, lakini sio kwamba hana hela, hawezi kurudisha, kwa sababu ngome hii inamkamata, inamwambia penda fedha, usirudishe fedha hiyo, kaa naye. Na anaweza akaenda kukopa mahali ambapo huyo mtu kipato chake ni kidogo kuliko cha kwake yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ngoja tuangalie ngome nyingine hapa, ngome ya tatu. Ngome ya tatu ambayo shetani anawafunga watu wengi inaitwa ngome ya wajane. Ngome ya wajane. Anawafunga kwenye ngome hii. Wako kwenye ndoa, lakini ndoa zao ni kama zimekufa. Wako huko kwenye ndoa, lakini ndoa ile kama imekufa. Wanaishi mke na mume, lakini mama anakuwa kama mjane. Baba hawajibiki kwa chochote, hawajibiki. Bwana Yesu asifiwe. Nafahamu maana ya mjane. Mjane ni mtu aliyefiwa na mume wake, mwanamume anaitwa mgane. Bwana asifiwe. Sasa kuna ndoa nyingi ziko huku duniani, ziko ndoa hizi, lakini ni ndoa ambazo ukiwaona wanatembea barabarani unaweza ukafikiri wako pamoja, Lakini katika ulimwengu wa roho mama huyu anakuwa amefungwa hicho kwenye kifungo cha ujane huu, anaonekana kama mjane, na shetani ndivyo anavyomuona. Anamtazama, anasema nimemweka kwenye kifungo hiki cha ujane. Nimekwambia pale mwanzoni kwamba baba unakuta hawajibiki kwa chochote. Baba yuko hapo, hawezi kumnunulia mke wake hata mafuta ya kupaka, hawezi kumpa. Kama huyo mama anasuka, hata hela ya kusuka, anamwambia kila kitu ajitafutie. Lakini anayetakiwa kumtunza mke wake ni mwanamume aliyemuoa. Mwanamume ndiye anayewajibika kutunza. Kama ana uwezo wa kutunza, anapaswa aangalie hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ngoja nikuonyeshe mstari huu utakusaidia. Kitabu cha pili cha Samueli, kitabu cha pili cha Samueli sura ile ya 20 mstari ule wa 3, yako maneno hapa mazuri ambayo yanaweza akakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa unatakiwa uanze kujichunguza wewe mwenyewe kwamba wapi kuna shida kwangu. Ule mstari wa 3 anasema, basi Daudi akaja Yerusalemu nyumbani kwake, kisha mfalme akawatoa wale wanawake 10 masuria aliyowaacha kutunza nyumba, akawatia nyumbani mwake kulindwa, akawalisha asiingie kwao. Basi wakafungwa hata siku ya kufa kwao, huku wakiishi hali ya ujane. Angalia, hawa walikuwa hai, kawachukua ameenda amewafunga mahali fulani, lakini unaona amefungwa katika hali ya nini? Katika hali ya ujane. Sasa tuna wanawake wengi wako kwenye ndoa lakini ni wajane, na waume zao sio kwamba wamekufa, wako hai. Nani anawafanya? Shetani anawaweka kwenye ngome hii. Hii ngome inawashikilia watu, yani madhabahu hii ya wafu inashika watu wakiwa hai, wanakuwa kama wamekufa, wanakuwa kama wamekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuangalie, nikuonyeshe ngome nyingine. Ngome nyingine hapa inaitwa ngome hii ya magonjwa. Mtu anafungwa kwenye kifungo hiki cha magonjwa, anafungwa hapo, hana msaada wa aina yoyote, mpaka anafika mahali anakata tamaa ya kuishi kabisa, anakata tamaa, amefungwa kwenye kifungo cha magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaposikia ngome, ngome ni kitu chenye nguvu kuliko unavyofikiria, sio rahisi. Ndio maana Daudi anafika mahali anasema, Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Alimtazama Mungu akaona ndio ngome yake, hakuna anayeweza kumtisha. Sasa shetani yeye ana ngome zake hizi anaziweka kwenye maisha ya watu, anawafunga watu wao kwenye ngome hii ya magonjwa. Yaani unakuta mtu anaumwa, mwingine majira yale yale, kile ikifika Januari anaumwa, au kile ikifika Desemba anaumwa, na amehangaika kila mahali hajapata msaada. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa hii ni moja ya madhabahu mbaya sana huko duniani, lakini pia ni madhabahu ya zamani, ipo dunia, iko huko duniani muda mrefu ipo. Ni madhabahu mbaya sana, inaleta uharibifu mkubwa sana kwenye maisha ya watu, inawaua watu wakiwa hai, inawazika watu kwenye makaburi, inawafunga watu huko kwenye madhabahu hii. Hawamuoni Mungu watu kwenye maisha yao, wanachoona ni mateso tu na matatizo. Wanasahau kama Mungu anaweza kuwapigania, wanasahau kama Mungu anaweza kuwatetea. Hii madhabahu inafanya mambo ya ajabu sana kuliko unavyofikiria, na Wakristo wengi hawajui hizi madhabahu. Hata ukiwauliza wengine watakupinga tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii madhabahu ina tabia zake, ina tabia zake madhabahu hii. Tabia ya kwanza ya madhabahu hii, ina uwezo wa kumweka mtu au watu makaburini wakiwa hai. Kasome mfano kwenye Marko sura ile ya 5. Bwana asifiwe. Marko sura ya 5 ule mstari wa kwanza mpaka wa 20. Mimi sitasoma, wewe utasoma kwa wakati wako. Unakutana na habari za mtu ambaye alikuwa na pepo, makao yake yalikuwa pale makaburini. Yule mtu hakuwa amekufa, alikuwa hai, lakini anafungwa na minyororo mpaka na pingu, wanamfunga pale makaburini. Na nguvu alizokuwa nazo kwa sababu ya lile jeshi lililokuwa ndani yake, alikuwa na uwezo wa kukata zile pingu. Sasa Yesu anatoka huko nchi ile anakwenda nchi nyingine ya Wagerasi, anavuka, anakutana na huyu mtu, huyu mtu anamkimbilia. Nachotaka uone baada ya kukutana na Yesu, angalia mtu huyu alifunguliwa, na Biblia inasema akawa na akili zake. Lakini katika mahojiano unaona yale mapepo yanamuuliza Yesu, yanamuomba Yesu tupeleke kwa wale nguruwe. Sasa huwa anajaribu kutazama pale anaposoma, kwa nini yale mapepo yalitaka aende kwa wale nguruwe? Na baada ya kuingia kwa wale nguruwe, nini kilichotokea? Wenyeji wa mji ule wote walienda wakamwambia Yesu aondoke mipakani mwetu. Kwa nini? Kwa sababu alileta uharibifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa watu wengi wanaotaka utajiri pia wanakwenda kwenye madhabahu hii ya wafu, wanakwenda kufanya huko, wanafanya kafara zao, wanafanya matambiko huko, wanatoa na sadaka zao huko, na ibada zake nyingi zinafanyika usiku, hazifanyiki mchana, kwa sababu mchana watu watakuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa tafsiri ya kwangu mimi ambayo sio rasmi, najaribu kutazama uhusiano wa wale nguruwe na mtu aliyekaa pale, kwamba uwepo wa yule mtu makaburini ulikuwa unafanya wale nguruwe wanazaliana. Unanisikia anachokwambia? Na ndio maana unaweza ukaenda duniani ukakuta watu wameharibiwa akili zao. Hujawahi kuona mtu anashinda tu makaburini kama kichaa? Hata anaweza akawa yuko makaburini pale, ukienda katika ulimwengu wa roho unaweza kukuta kuna mtu anamtumikisha yule pale. Yule mtu anavyozidi kuwa vile, yeye mali zake zinaongezeka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Ina uwezo mkubwa hii wa kumweka mtu au watu makaburini, tena wakiwa hai inawaweka huko makaburini. Bwana asifiwe. Tabia ya pili inawazuia Wakristo wengi wasisikie neno la Mungu. Inawazuia wengi sana, inawazuia. Bwana asifiwe. Kwa sababu shetani anajua wakisikia neno la Mungu watafunguliwa. Na ndio maana ukienda kanisani kuna watu ukianza kuhubiri wanakukasirikia. Hauli kwake wala hujawahi kwenda kumtembelea kwake, lakini ghafla unakuta anakukasirikia kweli kweli, yani kinachomkasirisha. Na hata akiuliza anasema hata mimi mwenyewe sijui, lakini nimekasirika. Bwana asifiwe. Wapo haya mambo nakwambia yapo. Yapo. Unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia siku moja, unapata wapi nguvu na ujasiri wa kutembea bila Biblia lakini una simu ya milioni 3? Lazima ujichunguze mwenyewe kwamba niko hai au nimekufa kiroho. Kwa sababu sisi kama Wakristo, sehemu ya kwanza kukutana na Mungu wetu ni katika neno lake. Unanisikia anachokwambia? Wale waliopata kipaimara wanafahamu kwamba kule kwenye kipaimara tunahimizwa kwamba tusome neno la Mungu kila siku. Unanisikia? Mimi ninacho cheti cha kipaimara. Kuna mambo kama matano yameandikwa pale. Mimi nilipata kipaimara Morogoro. Kile cheti kinakueleza kwamba uwe unasoma neno la Mungu kila siku. Kwa nini unakwambia usome neno la Mungu kila siku? Ili uwe na mahusiano na Mungu. Bwana asifiwe. Watu sasa hivi wengine wanaona aibu kutembea na Biblia kwa sababu anaweza akaja kanisani akaimba kwaya akaabudu, lakini mtaani wanaomuona wanajua kabisa huyu ni chakalamu, yani wanajua kabisa huyu hajatulia. Kwa hiyo akionekana na Biblia ameshaharibu. Kwa hiyo bora aonekane hana Biblia ili aendelee na yeye na upuuzi wake na ujinga wake. Anaweza akaja kanisani. Sasa watu wakimwona na Biblia, unajua watu wengi wanaogopa kuulizwa, aisee, na wewe siku hizi umeokoka eh? Kwa hiyo anaona hana haja ya Biblia, anakuja kanisani yani kama katoka kuzaliwa. Unajua anayezaliwa anakuja hana kitu, hana nguo, hana nini, nguo ya kwanza anapewa hospitali. Kwa hiyo anakuta mtu anakuwa na anajisikia kabisa raha kabisa mwenyewe, anasema nimeenda kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inawazuia hii watu wengi wasisikie neno la Mungu, si wasisikie tu, inawazuia wasisome. Wengine wanapoanza kusoma tu anapiga miayo au ghafla anapata usingizi mzito. Hakuwa na usingizi, lakini akishika Biblia anakuwa na usingizi. Kaangalia, mwangalia, anaangalia kombolelo zote tatu, anaangalia ya kwanza mpaka ile ya saa 3:30 anaangalia, lakini akifika kwenye Biblia, yaani akifika kwenye Biblia ghafla usingizi unakuja. Piga miayo kweli kweli, utafikiri ana njaa ya siku 3. Kumbe madhabahu hii inamwambia usisome, kisoma utapata uhai, kwa sababu uhai wako huko katika neno la Mungu, sio katika kuishi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa waganga wengi na wachawi wengi wanazika makanisa huko makaburini, wanawazika. Linaweza likazikwa kanisa lisihubiri neno la Mungu, lisifundishe kweli ya neno la Mungu. Na huko kanisani unaweza kuta kuna wazee wachache wamekaa hapo. Hao wazee wanakuwa na nguvu ya kuzuia. Mara nyingi wazee hao unakuta wanasimamia madhabahu hii, wanakataa neno la Mungu. Jawahi sikia mtu anakwambia mahubiri dakika 15, anaenda kuangalia mpira dakika 90, anaangalia mpira, anaangalia na uchambuzi wote, nafikiri na yeye ni mchambuzi. Kesho akifika mtaani anaanza kutueleza, hey, umeona mechi ya jana? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia ya tatu inamkataa Yesu asiwafikie watu. Tabia ya tatu ya madhabahu hii ya wafu inamkataa Yesu asiwafikie watu. Kumbuka nimekwambia madhabahu hii hata ikipata nafasi kwenye kanisa lako, Yesu hatakufikia. Hatakufikia. Na nisikia mtu wa Mungu anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ngoja tusome hapa kwenye Marko sura ya 5. Marko sura ile sura ya 5 na mstari ule wa 35 na 36, nikuonyeshe maneno haya, labda utanielewa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi: hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa. Chukua maneno haya, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka uone, unaona huyu jamaa alienda kwa Yesu kuomba aje amponye mtoto wake. Sasa Yesu akawa anaendelea na shughuli zake nyingine, anaendelea na ratiba yake nyingine. Alipomaliza akaanza kwenda. Wakiwa wanakwenda wakakutana na watu wakamwambia, unamsumbua mwalimu wa nini? Binti yako amekwisha kufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inamzuia Yesu asiwafikie watu kwa sababu inajua kwamba moja ya kitu ambacho Yesu anakifanya ni kurudisha uhai wa watu, anawarudishia ndani uhai ambao Mungu alikusudia. Yeye shetani anajua hawa nimeshawaua kiroho, hawataelewa chochote. Kwa hiyo anaweza akamzuia Yesu asiwafikie watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anamzuiaje? Moja ya mbinu yake anayoitumia ni kukataa kufundishwa mafundisho kama haya ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Jumapili nilizungumza juu ya, unakumbuka nilizungumza juu ya madhabahu ya uganga na uchawi. So unakumbuka? Sasa katikati ya wiki nilipokaa kwenye maombi, wakaja wachawi watatu, wawili wanawake, mmoja mwanamume, na ninawajibu. Wakaja. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niliwaambia kwamba msipotubu nitawataja kanisani. Niliwaambia. Lakini moja ya kitu wamesema mambo mengi, moja ya kitu walichokisema kwamba unapofundisha haya unawafungua watu mioyo yao, sisi hatutaki haya mafundisho. Na waliniambia vitu vingi sana. Na maana siku moja niliwauliza nikawaambia hivi, kwa nini kwamba makanisa mengine ukienda kila mchungaji anayekuja ni mbaya? Swali langu najiuliza, tatizo liko kwa mchungaji tu au hata sisi tuna tatizo? Sasa watu wasipojua wanaweza wakaingia kwenye kugombana, kwa sababu Wakristo wengi mambo ya kiroho hatuyajui. Wanaweza wakaingia kwenye kugombana na kupigana kila namna. Kumbe kuna mtu mmoja amekamata hiyo madhabahu, amekaa hapo kwenye madhabahu, anahakikisha kanisa haliwi na maendeleo ya kiroho wala ya kimwili. Amekaa hapo, amezika kila kitu. Bwana asifiwe. Niliongea nao vitu vingi vingi, niliongea nao vingi, nilikaa nao nikaongea nao, hawapendi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walinieleza mpaka wanavyofanya, wanavyoweza wakawakamata Wakristo na wanaenda wanaweza wakawapeleka huko makaburini wakawazika, wanafanya mambo hayo, fanya mambo hayo. Nami niliwauliza maswali mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia waliogopa. Nikamwambia lazima mtubu, msipotubu nitawataja kanisani. Niliwaambia nitawataja, na wala siwaogopi, kwa sababu hawawezi kunifanya chochote. Bwana asifiwe. Wakanieleza mtu mwingine ambaye wanashirikiana naye yuko huko, anakaa mbali, wanakwenda pia kuomba msaada kwake. Wanapozidiwa wanaomba msaada kwa huyo mtu mwingine, naye awasaidie. Wanasema yeye ana nguvu kidogo kuliko wao. Tunaenda pamoja, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inaweza ikamzuia, na wakati mwingine Wakristo wenyewe hatuna nguvu ile ya kutaka kumwita huyu Yesu awe msaada kwetu. Ndio maana nilikwambia kwamba watu wanapopita kwenye tabu hawaendi kumtafuta Yesu, wanatafuta msaada kwa mtu mwingine, wakati Yesu yuko anaweza akawasaidia, anaweza akawatoa kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia ya nne ina uwezo wa kuua ndoto za watu wasimtumikie Mungu. Inaweza kaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nisikia anachokwambia. Kule makaburini tunazika watu wengi sana ambao walikuwa na ndoto za kumtumikia Mungu. Waliletwa duniani kwa kusudi wamwabudu Mungu na kumtumikia. Lakini wengi hawajafanya chochote hata kimoja. Shetani amewaweka kwenye madhabahu hiyo. Naweza ikaua. Na wale walio hai inaweza ikaua ndoto zao, inaua, inaziua, inazizika kwenye makaburi. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie ushuhuda mmoja. Mwaka fulani niliibiwa kanzu ya kwangu mimi. Tulikuwa na tabia ya kuacha kanzu ofisini. Nilipokuja asubuhi siku ya Jumapili, kanzu haipo, imeibiwa. Rafiki yangu mmoja akanipa kanzu yake akaniambia vaa hii. Na nilikuwa na mshipi huu, unauona huu kama huu.
nao ukaibiwa. Baada ya kuibiwa, nini kilitokea? Nilikuwa nikimwombea mtu mmoja, sauti inakauka, simalizi hata kumaliza, sauti inakauka kabisa. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja, mchungaji David Haji, akaniambia, Simoni, omba Mungu kurudisha sauti yako, sababu ananijua, tulikuwa tunafanya naye huduma. Akaniambia, omba Mungu sauti yako irudi. Haikurudi sauti. Mmenisikia ninachokwambia? Sasa nini kilitokea? Tulikwenda tukaomba. Sitaki nikwambie tuliomba na nani. Tulipoomba, Mungu alituonyesha aliyeiba kanzu ile ni nani, mpaka jina lake, mpaka alikoipeleka. Alipeleka kwa mganga wa kienyeji, na mganga akachukua kanzu ile wakaenda kuzika makaburini. Walipozika makaburini, wale hawakunizika mimi tu, walizika na huduma isiwepo, kwamba nisiombee watu tena. Kwa hiyo nilikuwa nikikutana na mtu mmoja, yani nikianza kumwombea tu sauti inakata kabisa, siwezi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulifanya maombi ya kuikomboa ile kanzu, alafu tukaichoma moto. Lakini cha ajabu, baada ya wiki kama mbili nilienda ofisini nikakuta ule mshipi upo, sikuutumia tena, nikaachana nao na nikaurudisha. Na ameingiaje ofisini, funguo ninazo mimi sijui, lakini nilikuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu mwingine atakubishia tu, atakwambia haya mambo hayapo. Ngoja nikwambie mambo yapo, mimi ameshanikuta. Haya mambo yapo na yanawatesa watu wengi kweli kuliko unavyofikiria. Sio kwamba sikuwa nimeokoka, nilikuwa nimeokoka na kanzu imeibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa aliyeiba yeye alikuwa anatamani vile mimi ninavyoombea watu, alikuwa anatamani vile mimi ninavyosoma mistari, alikuwa anatamani sana. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo ndoto nyingi za watu, watu wengi walikuwa na ndoto za kumtumikia Mungu, lakini ndoto zao zimezimika, ndoto zao zimekufa na hawana nguvu ya kuzirudisha. Wanajaribu sana kupambana na kuomba, wanaomba na kuomba, lakini bado hawapati msaada. Sasa kwa sababu hawajajua, unaweza kukuta alishikwa huko kwenye madhabahu hii, walimzika huko kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uwezo hii wa kuua na kuharibu mimba za watu huko duniani. Tabia nyingine hii ya tano inaweza kuua na kuharibu mimba. Kitabu cha Kutoka sura 23 ule mstari wa 26 anasema maneno haya, kutakuwa hakuna kuharibu mimba wala hakuna tasa katika kizazi hiki. Alafu anazungumza na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Sasa shetani anafanya maarifa haya, anayafanya huko duniani haya maarifa, anachukua watu hawa, anatoa mimba za watu na watu wanafurahia tu, mimba yangu imetoka, mimba imetoka. Inaenda wapi? Inaenda wapi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja nikwambie ambacho wewe ukijui. Wewe unaona mimba imeharibika. Kwa kifupi, mimba ile haijaharibika. Anachofanya, kwa sababu mtu akishatunga tu mimba tayari nafsi inakuwepo na roho ya mtu inakuwepo. Kwa hiyo yeye anachowinda, anawinda nafsi ya yule mtoto aliyekuwa tumboni, alafu anaenda anamweka huko, baadaye anamtumia kwa kazi zake anazozitaka yeye. Tunajua Wakristo wengi, kwani waga mnaombea mimba eh? Sisi Waanglikana tuna kitabu kinaitwa Sara 3. Kile kitabu kina ibada mpaka ya kubariki mimba. Yaani ukiwa mjamzito unakuja hapa afu tunabariki mimba yako hapa. Sasa wengi wakibeba mimba hata muda wa kuombea hana, anasema tunamshukuru Mungu nimebeba mimba. Basi akitembea anaonyesha kitumbo watu wamuone kwamba unajua sasa niko safi, mlikuwa mnanicheka. Wataitoa. Watu wako kazini duniani, usifikiri wanalala kama sisi tunavyolala. Wanafanya kazi masaa 24, wanatafuta mafanikio, wanatafuta fedha. Wakati wewe hata nguvu ya kumtafuta Mungu huna, wenzio wanatafuta mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatari moja ambayo tunakabiliwa nayo kama kanisa, tunaweza tukawa tunakaa na watoto lakini nafsi zao hazipo, zilishazikwa miaka mingi sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie mfano huu. Sitaki kusogea sana leo hapa. Nikwambie mfano mmoja. Kuna mahali fulani tulienda, mtoto akizaliwa wanampeleka kaburini. Wanampeleka wapi? Alafu angalia maneno anayosema. Na wengine ni Wakristo kabisa, akirudi kwao wanaenda kupeleka mtoto kaburini. Anasema hivi, tumemleta, yani kwa mfano amezaliwa mtoto yeye akiwa Tanga, alafu Mbeya ndio kwao. Mtoto yule amezaliwa sasa ana miaka 2, anakwenda kwao, anasema yeye tumemleta mgeni, tunaomba mumpokee. Mpeleke. Watampokea kweli?
Na wazee wajanja kweli, ukifika tu nasikia anasema sasa inabidi asubuhi. Unajua wanaamkaga asubuhi saa 12 giza giza, wanakwambia sasa tumpeleke mtoto kwenye kaburi la babu yake. Na ukifika pale mnapiga hodi, unampigia hodi nani yule alishakufa? Hodi, hodi, hodi. Vipi, tumemleta mgeni, tunaomba mumpokee. Hajui kama anamkabidhi mtoto kwenye madhabahu ya wafu. Mmenisikia ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Shetani ana maarifa makubwa sana kuliko nyinyi mnavyofikiria. Maarifa yake ni makubwa sana, na ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa utasema tu kwamba mimba imetoka, lakini ukienda rohoni kwa kweli mimba haijatoka. Bwana sikiliza ushuhuda wa mtu mmoja ambaye mke wake alibeba mimba, alafu alipobeba mimba akampa mtoto jina kabla hajazaliwa, akamwita jina lake fulani. Lakini katikati ya safari yao ya kulinda mimba ile, mimba ikatoka. Akaenda kumuuliza Mungu, akamwambia, naomba uniambie nani aliyechukua mimba yangu, ni wewe Mungu au ni nani? Mungu akamwambia, mimi sihusiki na mimba yako kuharibika. Akamwambia mimi sihusiki. Unajua Mungu akisema sihusiki maana yake nini? Kuna anayeharibu. Sasa tukikaa kwenye maombi tutamjua huyu anayeharibu mimba huyu ni nani, na atatuambia anapeleka wapi hao viumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia mtu anakuambia tu ni mapenzi ya Mungu, imeandikwa wapi mapenzi ya Mungu mimba kuharibika? Biblia inayosoma inakataa. Kutakuwa hakuna kuharibu mimba wala hakuna tasa kwenye kizazi hiki, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Ndio Biblia inavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 na ule mstari wa 11 anasema maneno mazuri hapa. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 na mstari ule wa 11 anazungumza maneno mengine hapa. Tunamaliza sasa hivi watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi: wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Ndio ile nimekwambia kwenda wapi? Watu wanaenda makaburini. Habebi mimba, anaenda kwenye kaburi la babu yake, anasema babu, sasa unajua mimi muda mrefu sina mtoto, kwa hiyo naomba mnisikie, naomba mnisikie. Biblia inakataza mambo haya. Kwa nini? Kwa sababu mnakwenda kwenye madhabahu zile, na ukiona mahali anakwambia kwamba awaombaye wafu, maana yake mahali panapoombwa pana madhabahu. Mmenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Mahali panapoombwa pana madhabahu, na ndio maana sisi tunakuja hapa kumwomba Mungu wetu. Tabia yake nyingine inaua na inazika biashara za watu wengi sana, mpaka uende kafanye matambiko huko. Sisi tunafanya maombi, tunakutana na watu wengi sana ambao wameyumba. Kwa nini? Ukiuliza, ile mizimu inakuja hapo inasema wameacha kutambika, kwa hiyo tunachukua mali zao tunazirudisha kwetu, kwa sababu tuliwapa sisi, wameacha kutambika. Na ndio maana unaona watu wanaelekeza mambo haya mwaka kwa mwaka, wanaenda kufanya matambiko huko. Kwa nini? Ili wapate utajiri wa urudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ngoja nimalizie kwa kifupi hapa. Madhabahu nyingine ya tatu. Madhabahu nyingine ya tatu hii inaitwa madhabahu ya magonjwa. Shetani hawezi kufanya kitu kama hajaweka madhabahu yake. Lazima aweke ndio afanye kitu. Lazima aweke, hawezi kufanya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni madhabahu nyingine ya kwake na inawatesa watu wengi huko duniani. Wengi sana wametumia dawa na dawa lakini hawaponi. Wameenda kwa waganga wa kienyeji, wameenda hospitali lakini hawaponi. Na wanajaribu kukemea pepo la magonjwa, toka, pepo litatoka lakini litarudi. Bwana asifiwe. Na kwa kifupi niwaambie Wakristo, anayeponya ni Yesu. Waganga wengi hawaponyi, wao wanatuliza. Kuna tofauti ya kutuliza na kuponya. Mnanielewa watu wa Mungu wanachowaambia? Ni kama vile unaumwa kichwa alafu ukapewa Panadol. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namwombea mtu mmoja ambaye anasumbuliwa sana na magonjwa haya. Wakati tunaomba, akaja yule mganga, nikamuuliza maswali, umefanya nini? Akaniambia huyu alikuwa anasumbuliwa na magonjwa na baba yake akamleta kwetu. Akaambia sasa nataka uniambie ukweli, ulimponya ulifanyaje? Akasema mimi nilichofanya niliondoa jini linaloumiza kichwa nikaliweka mguuni, alafu nikamwekea jini kichwani ambalo ni kubwa kuliko lile. Kwa hiyo watu wakimtazama wanaona amepona, lakini kwa kweli sisi huwa hatuponyi. Aliniambia mganga yule ukweli.
Sasa ni watu wangapi ambao wanafikiri wanaumwa, wanafikiri wameenda kwa waganga wamepona? Uponyaji wa kweli uko kwa Yesu peke yake. Na nisikie watu wa Mungu wanatuambia. Uponyaji wa kweli uko kwa Yesu peke yake. Upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini kinatokea? Kwa nini mtu huyu anaombewa na magonjwa haya yanarudi? Kwa nini? Haya magonjwa yanarudi kwa sababu yanatoka kwenye madhabahu ile ya magonjwa. Wanachofanya, wanafanya kitu kimoja kidogo tu, kwamba utapona, sawa, wewe watu watakuona umepona, lakini baada ya muda tatizo lile lile litarudi. Nini kinachotokea? Kazi ya madhabahu ile ni kutuma mapepo kuja kukushambulia wewe, na ndio maana ili upone lazima uanze kuishirika na madhabahu hii. Ukibomoa madhabahu hii na kuvunja na kuiteketeza, ule ugonjwa hautarudi. Wala sikutani. Mimi nilipookoka, shida mojawapo niliyopitia, nilikuwa na kila mara, kila muda, yaani unaweza kukaa baada ya miezi mitatu unaumwa, baada ya miezi mitatu unaumwa, baada ya miezi mitatu unaumwa. Ndiko nilikopata ufunuo huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulimuuliza Mungu, muulize mke wangu akwambie. Tulimuuliza Mungu, akaniambia wewe unaomba unakemea mapepo, vunja madhabahu ya magonjwa ndio inayorudisha hayo magonjwa. Tulipovunja madhabahu ile ya magonjwa, wala sikuiona hiyo hali tena. Na nisikie, kwa sababu unatakiwa uvunje ile madhabahu ya magonjwa, alafu fukuze na yale mapepo yateketeze yaondoke. Yanaweza yakawa ni mapepo, yanaweza yakawa ni majini, inaweza yakawa ni mizimu, inaweza ikawa inakurudishia ule ugonjwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anatakiwa atenganishwe na madhabahu hii. Kama alikuwa na mahusiano na hii madhabahu ya magonjwa, anapotenganishwa na madhabahu hii, yale magonjwa ndipo yanapoondoka. Unanisikia ninachokwambia? Alafu mtu huyu anatakiwa aunganishwe na madhabahu hii ya juu ambayo ni madhabahu msalaba huu wa Kristo. Hii ndio madhabahu kubwa, ndio madhabahu yenye nguvu, ndio madhabahu ya uponyaji hii. Hakuna madhabahu nyingine inaweza kuwaponya watu isipokuwa ni madhabahu hii ya juu, madhabahu hii ya msalaba huu Yesu Kristo. Isaya 53 ule mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 3 mpaka ule wa 6 anasema maneno haya. Isaya ile 53 mstari ule wa 3 mpaka wa 5 anatuambia maneno haya. Anasema hivi: alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa na maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa watu wanakiri tu maneno haya, lakini bado wanakuwa ni wagonjwa. Na unaona Isaya anaanza vizuri ule mstari wa 3, anasema alidharauliwa na watu wanamficha nyuso zao. Na haya mambo yanafanyika mpaka leo. Wakristo wengi wanamficha Yesu nyuso zao, hawawi wazi, wanamficha kwa sababu wakiwaona wanajua mambo yao watayaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu, tunaenda pamoja. Anatueleza namna atakavyokuja huko, anaeleza namna alivyodharauliwa, namna alivyokataliwa. Ndivyo watu ambavyo leo tunamkataa Yesu ndani ya mioyo yetu, tunamkataa. Wengi wanategemea elimu. Ngoja nikwambie, kwenye mambo ya kiroho, elimu yako ya duniani haitakusaidia kitu, haitakusaidia kwa sababu elimu ya duniani haitaponya. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa kama mtu ana mahusiano hii, nimekwambia pale mwanzoni, kuna kuwa na mapepo, kuna kuwa na majini, kuna kuwa na waganga na wachawi, wanakuwa wote hao wanamshambulia huyo mtu. Ni mlango pia tayari wanaweza wakafanya hicho wanachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo watu wa Mungu yapo na yanatesa watu wengi sana, wengi sana wanateseka. Mimi nimepata neema kidogo ya kukaa na watu wengi waombee. Sasa wakati mwingine haya mafundisho unakaa na mtu mmoja mmoja ndio unamwambia, unamfundisha yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio nimemaliza.